Mheshimiwa Paul Makonda amwamkia Manji tena na Yanga yake, ama naweza sema Mheshimiwa Paul Makonda aiamkia tena Yanga yake. Nasikia watu wanasema, oh, mabingwa wa kudumu wa kihistoria. Huwezi kuwa bingwa wa historia wakati unafungwa kila mara, alafu unaenda kwa waganga wa kienyeji kuloga. Hayo ni maneno aliyosema Mheshimiwa Paul Makonda na wala si mimi Princess Kiuli 17. Oktoba 2 ilikuwa ni siku ya kuzaliwa ya msanii maarufu nchini Tanzania na nje Tanzania, Diamond Platnumz, ambaye siku hiyo birthday yake alifanya party ya kawaida tu na kuamua kuifanya birthday hiyo kwa ukubwa zaidi Oktoba 5, yeye pamoja na wakazi wa Tandale, ambapo imekuwa kama karudisha shukrani zake Tandale, ambako ndiyo sehemu ambayo Diamond alizaliwa na kutokea huko kabla ya kuwa maarufu. Na siku hii Diamond aliiita Thanks Tandale, ambayo siku hiyo Diamond aligawa bima za afya za kutibiwa bure ndani ya mwaka mmoja kwa wakazi takriban 1000. Aligawa bodaboda kwa wakazi wa Tandale, bajaji kwa walemavu, alirekebisha shule ya Tandale aliyosomaga yeye, aliweka pia maji kwenye shule 4 zilizopo Tandale. Siku hiyo kuadhimisha birthday yake ambayo aliita Thanks Tandale kama nilivyosema mwanzo. Pia Diamond aliwaalika watu maarufu mbalimbali ambao walimsindikiza. Baadhi yao walikuwa wasanii wa WCB Wasafi, pia alikuwa mama mzazi wa Diamond Platnumz Bi Sandra, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda, mstahiki Meya Eric Shigongo, msemaji wa klabu ya Simba Sport Club Haji Manara, Lemutus Nation na wengine wengi, ambapo pia kila mmoja alipata nafasi ya kusema chochote mbele ya wakazi wa Tandale. Wengi walisema yao na kumpongeza Diamond Platnumz kwa juhudi kubwa kwa hayo aliyoyafanya kwa wakazi wa Tandale. Siku hiyo birthday ya Diamond Platnumz, Paul Makonda alipopewa mic, alianza kwa kushukuru na kuwataja baadhi ya watu waliohudhuria ama kumsindikiza Diamond kwenye siku yake hiyo, ambapo pia alikuwepo msemaji wa Simba Sport Club Haji Manara. Na hapo hapo, kama tunavyojua, Makonda ni shabiki wa damu wa Simba na huwa anajiweka wazi kabisa. Hata kwenye mechi ya Simba na Yanga alivaa jezi na kukaa kwenye mashabiki wa Simba. Sasa Makonda alipofikia kumtaja msemaji wa Simba, ndipo akasema anasikia sikia watu wanasema, oh, kuna mabingwa wa kudumu wa historia, alafu akasema huwezi kuwa bingwa wa historia wakati unafungwa fungwa kila mara, halafu unaenda kwa waganga kienyeji kuloga. Kauli hii ya Mheshimiwa Paul Makonda imeonekana inaenda direct kwa klabu ya timu ya mpira ya Yanga, kwani Yanga ndio yenye historia ya kuchukua ubingwa mara nyingi zaidi na pia ndio mahasimu wakubwa ama watani wa jadi wa Simba. Pia wengi wamesema Makonda ni kama kamgusa, kamchokonoa ama kumwamkia Yusufu Manji, kwani Yusufu Manji alikuwa mwenyekiti wa Yanga hapo awali na anajulikana ni mwanachama wa damu wa Yanga. Yusufu Manji alijiuzulu wenyekiti wa Yanga, ila hivi sasa ameanza kuonekana karibu na Yanga na wengi wanasema huenda karudi katika nafasi yake ya uwenyekiti. Kauli hii ya Mheshimiwa Paul Makonda imechukuliwa ni kama utani tu, na utani kwenye swala la michezo inaruhusiwa kabisa, na isitoshe Simba na Yanga ni watani wa jadi. Sisi tunachomwambia Yanga na Manji ni kwamba wajitahidi wamfunge Simba na Makonda wao ili next time basi wamdhihirishie ubabe wao. Habari za utani wa michezo zinafurahisha kiukweli, na mimi nikaona basi tufurahi pamoja. Wewe una kipi cha kusema? Niachie comment yako hapo chini na mimi nitaisoma. Usisahau kusubscribe na kulike. Naitwa Princess Kiuli 17 kutoka hapa hapa Limo Media. Keep watching and listening.